Ya Mathayo 11:28. Nataka niseme nawe kwa ujumbe mzuri ambao unasema pumziko, pumziko, pumziko la kweli. Sikiliza, yamewepo mapumziko, lakini siko kwa ajili ya kusema nao mapumziko, bali nipo na wewe kusema nawe kwa habari ya pumziko la kweli.
Amen.
Lazima uelewe, tumekuja kutangaza kwa habari ya pumziko la kweli. Haijalishi umekuwa ukiwa unaishije, haijalishi hata ni wapi ambao umekuwa umeweka matumaini, haijalishi nini unataka na umekitafuta kwa muda gani, nacho kilikuwa kichapata kuonekana kwa habari ya maisha yako. Yamkini kuna sehemu hapo na ubiri Injili, umekuwa ukiwa unapita changamoto, umekuwa ukiwa unapita kwenye maulezi, umekuwa ukiwa unapita kwenye misukosuko, au umetafuta faraja na moyo yako, umetafuta amani kwa habari ya maisha yako, umejaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji, umejaribu kutafuta ushauri, lakini japokuwa na kuwa na bidii, bado amani haijaonekana. Sikiliza, amani imepata kuonekana, imeacha kuonekana kwa sababu ulikuwa bado hujalijua ni lipi pumziko la kweli. Pumziko la kweli sio kujua kusoma Biblia. Pumziko la kweli sio kumsifu Mungu. Pumziko la kweli sio kuimba kwaya. Pumziko la kweli sio kumwabudu Mungu namna unavyotaka, namna unavyojua. Ndio maana tumeona ipo kila sababu kwa majira ya kusema nawe kwa habari ya pumziko la kweli. Pumziko la kweli ni nini?
Amen. Ndio.
Pumziko la kweli ni mtu kumjua Yesu, na si kumjua tu, bali unaposikia habari au unaamua kujenga imani, na baada ya kujenga imani unamfanya Yesu kuwa rafiki, unamfanya Yesu kuwa Bwana, au unaingia namna vyovyote ulivyo.
Yes. Amen.
Yesu ni pumziko la kweli, mtu wa Mungu.
Amen.
Yesu ni pumziko la kweli. Ndio maana unapompata Yesu umepata vyote. Ndio maana unapomkosa Yesu una hasara kubwa katika uso wa dunia na mpaka kule mbinguni.
Amen. Ndio.
Hatuna habari nyingi, bali tuna habari njema.
Yes. Kabisa.
Hatuna taarifa za vifo, bali tuna taarifa za Mwokozi Yesu aliye Simba wa kabila la Yuda.
Yeah.
Yeye halinganishi wala hafananishi na kiumbe chochote. Alikufa akafufuka. Simba wa kabila la Yuda ni Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye pumziko la kweli, aliye habari njema kwa habari ya maisha yako, anayekuwazia mema.
Amen. Yes. Ndio.
Yeye siku zote hajawahi pata kuwa na mipango mibaya kwa habari ya maisha yake. Yakashakakaka. Mungu anakuita mama yangu. Injili ya Yohana pale, Injili ya Mathayo pale imeweka wazi kabisa, imesema njooni enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na wenye kulemewa na mizigo. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu hajasema kabila la Wagogo, Yesu hajasema kabila la Wanyakyusa, Yesu hajazungumza kwa habari ya kabila la Wahaya, Yesu hajazungumza kwa habari ya Wazungu wala wa Afrika wala wa Marekani. Nampenda Yesu, natamani umjue Yesu, na si kumjua tu, natamani umfanye kula rafiki kwa habari ya maisha yako. Amesema njooni, mama yangu Yesu anakuita, anasema njooni, baba yangu Yesu anakuita, anasema njooni, wewe mkazi wa Chamero.
Ndio.
Yesu ana mpango mwema juu ya maisha yako, anataka anze na wewe. Anasema njoo mama, enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao umekuwa mzito? Ni changamoto gani ambayo imekuwa nzito? Yamkini ulitaka kupata amani, lakini bado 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 maisha yako yako kwenye tabani,
Amen.
njia zako, malango ni kama yote yamefungwa. Unajaribu kupambana, lakini matumaini bado hayaonekani. Ashukuru Mwokozi kwa majira haya ametutuma kwako, wewe unayesikia hii sauti, ametuagiza kwako, wewe unayesikia hii mafundisho. Yesu ana mpango mwema, Yesu anakuwazia mema. Haijalishi unapita wapi, haijalishi nini kimefunga, Haijalishi nini kazuia, haijalishi wako na ajenda gani kwa habari ya maisha yako. Sikiliza, hacha kuangalia wanadamu namna ambavyo amekuwa akiwa nasema kwa habari ya maisha yako. Wewe weka tumaini kwa Bwana, wewe jenga tumaini kwa Bwana, maana namna mwanadamu anavyokutazama, namna mwanadamu anavyokuwazia ni kinyume kabisa na Bwana, ni tofauti kabisa na Bwana. Oh mama, wewe ni wa thamani, wewe mtu ni wa thamani, Mungu anakupenda. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba nawapenda wale wote wanipendao na wale wenye kunitafuta kwa bidii wataniona. Hivyo wewe mkazi wa Chamero, Bwana anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo. Na wewe yakupaswa mpende, maana ukimpata Yesu, nimesema unapata vyote.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tumekuwa tukiwa tunahubiri Injili kama hizi za matumaini, na zimekuwa zikiwa zinafanyika baraka kwa watu wengi. Hivyo ninatumaini ya kwamba wewe mkazi wa Chamero, Mungu anakupenda. Ndio maana ametutoa mbali kule katika mikoa ya Mwanza kule, ametuleta katika viwanja hivi. Nami nataka nikutangazie ya kwamba tupo katika hili jiji la Dodoma. Ajenda na lengo kuu, tumekuja kutangaza habari njema. Tumekuja kutangaza kwa wale ambao wamekamatwa. Tumekuja kutangaza kwa wale ambao wamechukuliwa misukule. Tumekuja kutangaza kwa wale ambao wamekuwa wakiwa wanapita changamoto takribani miaka mingi. Tumekuja kutangaza kuachiliwa. Tumekuja kutangaza kufunguliwa. Oh, kwa siku ya leo ni siku njema, siku ya ibada. Tuko katika viwanja vya mazingira ya Chamero. Takupa mchungaji wangu hapa ili akupe taarifa, lakini mkazi popote ulipo, umelala, umekaa, umesimama, lakini umechelewa kusikia hii sauti, nataka nikueleze kwamba leo sio siku ya kupanga kukosa. Wewe njoo tu ali ukiwa na imani, njoo na changamoto zako, njoo na mateso yako yote, maana Biblia inasema njooni, hivyo Mungu anakuhitaji. Usipange kukosa katika hayo mazingira, kwenye hiyo huduma utakutana na watumishi wa Bwana ambao Bwana amewaandaa, ambao wako tayari kusema nawe, ambao wako tayari kuzungumza nawe, kama ni kwa habari ya ushauri, kama ni kwa habari ya maombi na maombezi. Oh, mtu wa Chamero usipange kukosa. Basi moja kwa moja nimlete mtumishi wa Bwana kuongoza sala ya toba, alafu baada ya hapo atakuwa na mengine ya kuzungumza. Amani, amani, baraka za Bwana zikakufunike. Uliposema amen. Karibu sana.